Secondary School, I would like to express our sincere gratitude to our honorable guests and benefactors who have joined us for this important occasion. Most of all, we extend our heartfelt thanks to Build a Life Foundation, African Reflection Foundation, and Dar es Salaam Glasswork for donating a girls' dormitory to our school. This support will greatly improve our lives. Many of us used to walk a long distance to school, which made it difficult to concentrate in class and sometimes put us at big risk. With this new dormitory, we now have a safe and comfortable place to stay. This will allow us to focus more on our studies, improve our academic performance, and build a brighter future. This dormitory will also encourage more parents to send their daughters to school, knowing they will be safe and able to study in supportive environment. And we insist here, it's just not a dormitory, it is a model, well-equipped dormitory, which will make us feel more at home. Before I finish, again, on behalf of all students, I humbly request that more assistance be considered for other areas of our school, such as improving library, science laboratories, and if possible, boys' dormitory and classrooms, so that we can continue to achieve academic excellence.
Lakini kwa heshima ya mkuu ya wilaya, mtoto yangu, dada yangu Hadija Nasir Ali aliomba sana sana sana. Najua hapa ni mbali kutoka kwangu Dar es Salaam. Ameomba sana sana tujenge Dondo. Amemweleza mimi changamoto alikuwa hapa wa kike, lakini tumehangaika. Leo nimefurahi hii amesha kuwa tayari. Bado kidogo vitanda anakuja wiki ujayo, tumepata kidogo changamoto, lakini vitanda godoro ameshafika na kila kitu iko tumekamilika. Mimi nashukuru sana project yetu ya nini ya hostel kama hizi ni kusaidia wasichana wasipate mimba mapema. Sijui kama swali yangu iko sawa, lakini ni hivi kusaidia watoto wasitembea sana barabarani, hivyo naweza kukaa hapa.
Safi.
Tunajua kama sisi tangu tumeanza zile bweni watoto wamefaulu vizuri sana Kiparaganda na Marusembe. Sawa. Lakini pia nataka kushukuru mfadhili kutoka Marekani anaitwa Build a Life Foundation, ambayo sasa hivi ni bweni yao ya tatu ambayo wameleta hela hapa Tanzania, na mimi ni nakilishi vitu, yani kazi yao. Hii ni bweni wa tatu. Nahisi kama tutaendelea Mheshimiwa Das mwaka kesho. Hii bweni na sio yangu, walio sio African Reflections, hii yenu watoto ambayo watakuja kukaa hapa, wasichana 80. Sawa, Mheshimiwa Mwalimu Mkuu. Nimeongea na Mheshimiwa DC juzi juzi, amesema hapa anatakiwa kuweka nini? Darasa yani ya kompyuta. Nimemwambia hivi, mimi nitajitahidi sana tupate fadhili ambayo wanaweza kusaidia sisi kuweka at least darasa moja ya kompyuta. Watoto ngapi?
Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo tulizokuwa nazo na vikao mbalimbali ambavyo tulikuwa tunakaa na viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Diwani, na kikao cha mwisho tulikuwepo na Mheshimiwa Dasi pamoja na askari afisa upelelezi. Tulikuwa tunajadili changamoto ya mimba. Mwaka juzi tulikuwa na mimba 8, mwaka jana tulikuwa na mimba 16. Kutokana na hali hiyo tukaona kwamba tumuite kiongozi wetu tuje tukae naye tuangalie nini tunafanya ili kuweza kutatua. Mheshimiwa Dasi alituahidi kwamba atahakikisha tutapata bweni. Nadhani ndio akakutana na Sister Maria wakazungumza, na baadaye wakatuletea bweni, tena bweni la kisasa. Sister Maria we!
Kwa hiyo bweni hili litatusaidia kwenye mambo mengi. Miongoni mwa watoto, mheshimiwa, wanaopata mimba ni wale wanaotoka maeneo ya mbali. Kuna watoto wanatembea kilomita 18 kwenda na kurudi hapa shuleni. Kuna watoto wanatoka Binga Chana, kuna watoto wanatoka Palani, kuna watoto wanatoka Mpafu huko ndani. Sasa kupitia bweni hili, maana yake watakuja kukaa hapa na hizo changamoto zitakuwa zimekwisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile hili bweni litasaidia kuondoa tatizo la uchelewaji. Watoto wetu wengi huwa wanachelewa na wengine wanafika shule saa 4. Mtoto anayetoka maduka mawili kule kwa Mwinyi, manake lazima asubiri gari, sometimes gari zinachelewa. Kwa hiyo fika hapo unakuta saa 4 au saa 4:30 anakuwa amekosa vipindi. Sasa kwa uwepo wa hili bweni, maana yake kwamba itatusaidia kuondoa wale watoto ambao wanaochelewa. Lakini kingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa watoto pia wanatoka kule katika mazingira magumu sana. Wazazi wao wanaishi katika mazingira magumu sana. Sasa uwepo wa hili bweni, maana yake watakapokuja hapa watakuwa wana uhakika wa kupata chakula kama waraka wa chakula unavyozungumza kwamba watoto wote wapate vyakula mashuleni. Na mimi kupitia wahisani mbalimbali na watu wengine watatusaidia kuweza kupata vyakula kwa ajili ya watoto. Mambo ni mengi sana ambayo yatatokana na faida ya hili bweni.
Kwa kweli bweni hili ni la kisasa na tunashukuru na wageni wote mliokuja, hilo bweni ni la kisasa kweli, kwa sababu tumejenga lile kule lile linabeba watoto 80 na hili hapa linajenga watoto 80, lakini kuambiwa la kisasa, hili lina vioo, lile halina. Lakini bweni hili ukiingia ndani kuna sehemu za kufulia humo humo ndani, watoto wanafua. Ndani ya vyoo vyao kuna tiles vyote safi. Kwa hiyo tunachoomba kikubwa sana wanafunzi, kama bweni safi na wanafunzi muwe safi, msije mkachafua bweni letu. Bweni ni lenu, mkichafua mnachafua bweni letu. Lakini kingine tulikuwa tunatoa pendekezo, kila aliyokuwa anatoa A ndio atakaa bweni hili. Wale wa zero bweni lao namba moja hapo hilo. Kwa hiyo mjitahidi sana kuchapa kazi ili muweze kuingia bweni la kisasa. Yule mvivu yoyote akae kwenye jumba la uvivu, lakini mwenye kuchapa kazi akae jumba la kisasa. Tumefurahi sana. Mheshimiwa Dasi, Mama Maria, hongereni sana.
Kiukweli tunashukuru sana sisi kama serikali ya kata, tunashukuru sana kwa bweni hili, kwa maana linawasaidia sana wanafunzi wa kata hii ya Dondo pamoja na kata zingine za jirani. Pia wananchi wa hapa litawasaidia sana. Mama Maria, mwalimu mkuu ameshaongea mengi, mwenyekiti wa bodi ameshaongea mengi, mimi mengine nitakuwa narudia rudia, lakini sisi kama serikali umetusaidia sana ili bweni, umetusaidia sana ili bweni, kwa maana sasa wanafunzi kama wajumbe wengine ambao wameshapita kuongea, tuwe wasafi, na ili bweni ni la kwetu, ili bweni ni la kazi yenu itakuwa ni moja tu ya kusoma, kazi yenu itakuwa ni moja. Na pia wananchi wa kata ya Dondo, hasa wazazi, niwahimize sana muwalete watoto. Sisi kama serikali tutajisikia vibaya sana endapo ili bweni litakuwa na wananchi wa kutoka nje ya kata ya Dondo, wakati tuna wanafunzi wengi wapo kata hii ya Dondo na wanastahili kuwa kwenye hili bweni na wanatokea mbali sana. Kwa hiyo wazazi na waomba, bweni limeshakuja. Kazi yetu sisi ni kuwaleta vijana wetu, na vijana wapo.
Hatutajisikia vizuri tukisikia mtu anatoka Mwanza, japokuwa lipo kwa ajili ya wote, lakini tukisikia Mwanza, Shinyanga ndo amejaa humu. Hata Mama Maria akisikia hiyo hatojisikia vizuri, kwa sababu ana uwezo wa kwenda kulijengea bweni kama hili Mwanza. Akija akisikia wanafunzi wa kata ya Dondo hapa wengi bado wanatokea nyumbani na wanatembea zaidi ya kilomita 15, wakati amewaletea huduma kama hii, haitapendeza. Kwa hiyo ni wasii wazazi tuwalete wanafunzi wetu wakae hapa ili elimu ya kata ya Dondo izidi kupanda.
Kisasa kabisa ambalo limejengwa kwa ufadhili wa wenzetu wa ARF wakishirikiana
Build a Life Foundation.
na taasisi ya Build a Life Foundation ambayo ni taasisi kutoka Amerika. Jambo la kwanza ni shukrani. Shukrani hizi ziende kwa taasisi ya ARF, Africa Reflections Foundation, ambayo inasimamiwa na balozi wa heshima mama yetu Mama Maryvonne Pool. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mkuranga, lakini hasa siku ya leo wananchi wa kata hii ya Dondo, tunawashukuru sana. Serikali imefanya kazi kubwa, inaendelea kufanya hii kazi. Kwa hiyo tunafurahi zaidi taasisi kama ARF wanavyokuja kuingia kusaidia au kuongeza nguvu ile ambayo serikali inafanya. Serikali inajenga mabweni, nyinyi ni mashahidi. Kata ya Msonga hapo shule ya sekondari ya Nasibu Gani, fedha nyingi sana zimepelekwa kwa ajili ya kujenga mabweni na madarasa ili kuendelea kuboresha mazingira mazuri ya wanafunzi kuendelea kuishi pale na kusoma vizuri. Lakini sasa wenzetu kwa kuzingatia umuhimu wa elimu na ukubwa wa kata yetu, lakini pia na umbali kutoka hapa tulipo kuifata shule nyingine ya sekondari. Kata ya Dondo, Mama Maria, kata ya Dondo inaanza ukitoka kata ya Mbezi pale ambapo kuna senta, kuna viwanda pale tupo tarafa ya Shungubweni. Ukisogea mbele unaingia kata ya Dondo kwa maana ya tarafa ya Kisiju. Kuanzia pale mpaka kufika hapa ni takriban kilomita zisizopungua 15 mpaka 20. Hapo katikati hakuna shule nyingine yoyote ya sekondari. Nasema kweli wazee? Yeah. Kwa hiyo utaona kuanzia vijiji vya kule mwanzoni kabisa, nadhani vijiji vya mtanisaidia, vijiji vya kuanzia Sotele, lakini pia vile vya ndani kabisa Mpafu, Binga, kote ni kata ya Dondo, hawana shule ya sekondari. Hii ndio shule ya sekondari ya kata. Kwa hiyo shule hii ni shule ya kimkakati sana kwa kata hii ya Dondo, lakini kwa kata hizi mbili, kwa maana kata ya Kisiju na kata hii ya Dondo. Tunafahamu watoto wetu wanaenda umbali mrefu sana kupata elimu. Kwa hiyo tunawashukuru, hiki ambacho wamekifanya tunaamini moja kwa moja kitakuwa na tija ya kutengeneza mazingira mazuri kwa watoto wetu kuendelea kupata elimu. Kwa hiyo ARF kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wananchi wote wa wilaya hii ya Mkuranga tunawashukuru sana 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 kwa kutuunga mkono katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo na safari hii ya kuhakikisha mtoto wa Mkuranga anaendelea kuelimika na kupitia elimu sasa anaenda kubadilisha mazingira yake.
Sogea mbele katibu wangu, umlete Mama Samia, watoto wamfahamu.